Rajab Hamisi ni mwenyekiti wa tiba asili. Tumeguswa na tukio lililotokea Rufiji. Sisi kama waganga ambao shughuli yetu kubwa ni kuwatibu watu, tumeona na tukio hili kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii. Tumekusanya nguo, tumekusanya unga na vitu mbalimbali kwenda kuwapelekea na kuwafariji ndugu zetu wa Rufiji. Jambo hili sio la serikali tu. Najua viongozi wa serikali akiwemo rais, akiwemo mkuu wa wilaya ya Rufiji hawalali. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kutoa pole yetu kwa kuwapelekea vitu na kuwaona. Hilo ndio dhumuni la safari hii.
Mmepeleka vitu vya aina gani?
Tuna nguo, tuna sukari, tuna unga wa ngano, tuna unga wa mahindi, tuna viatu na sabuni.
Sabuni.
Mnaweza mkataja thamani yake?
Vitu hivi vyote kwa mjumla vinaweza vikafika milioni 5. Wanadamu kama watu ambao tupo katika nchi ya amani, tunawajibika kwa tukio lolote baya zuri. Tukio zuri kama watu wanafanya maharusi tunakwenda, kama watu wamepata majanga tusisite kwenda kuwasaidia. Leo wao, kesho wewe. Kwa hiyo tunatoa wito watu wengine wasiache jambo hili. Kwanza ni jambo lenye kheri na thawabu nyingi.
Naitwa Dr. Walter Macha. Mimi ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nawapongeza na kuwashukuru wataalamu wa tiba asili ambao ni waganga, watengeneza dawa, wauza dawa ambao makao yao na eneo lao la kufanya biashara ni soko kuu la Kariakoo, kwa kuweza kuunganisha nguvu zao za muda, mali na fikra kwa ajili ya kuwajali Watanzania wenzetu ambao wamekumbwa na majanga ya mafuriko kule wilayani Rufiji. Tunawashukuru sana. Ni vyema tuungane nguvu na mshikamano pamoja kama Watanzania. Tiba yetu mbadala, tuseme tiba asili, tiba mbadala ni ya kutoka mbali. Tiba yetu ya asili ndio hazina tuliorithi kutoka vizazi vyetu vilivyotuweka tukae Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa ndani ya tiba asili kuna maarifa mengi, lakini pia kuna uchumi. Wapo sokoni, wanafanya biashara, wanatibu watu, wanaoleta afya njema kwa jamii, lakini wameweza hata kile wanachopata kutoa kwa ajili ya wenzao. Kwa hiyo tunaweza kuona nguvu yao ya kiuchumi imeweza kukusanya vitu vyenye thamani zaidi ya milioni 5 kuwajali wenzetu waliokumbwa na majanga. Kwa hiyo nawapongeza sana, na waomba wazidi kuunganisha nguvu za kutibu na kujaliana na hata kufanya dua. Watu wetu wa tiba asili wanajua kufanya dua hata kukimbiza majanga. Wafanye dua tusije tukapata tena majanga kama hayo Rufiji na maeneo mengine.
Mimi naitwa Dr. Yakubu Ahmad Shumbusho, ni naibu mwenyekiti taifa wa BIATA. Hili jambo limetugusa kutokana na maelezo tuliyoyaona na taarifa za TV na maelezo tulikuwa tunayaona bayana. Jambo hili limetukuna kwenye nyoyo zetu kama sisi wanatiba wa asili wa nchi hii, kwa maana sisi hatutoi huduma tu ya tiba, tunatoa huduma ya tiba pia na ushauri nasaha. Pamoja na hayo, mama yetu kipenzi Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa ushirikiano wa jamii, tusaidiane na tujenge mapenzi, kwa sababu nchi yetu ina amani, ili tuweze kuwa na maendeleo baadaye. Kwa maana hiyo, tumeunganisha nguvu zetu watu wa tiba asili wa Kariakoo na watu mbalimbali kuona michango tuliyoichanga tuiwakilishe kwa waanga wa Rufiji kwa kuenda na kauli mbiu ya mama yetu anavyotuambia.
Tuna mapenzi sana na tunawapenda sana, make leo ni kwetu, kesho ni kwa wengine. Kwa hiyo tunakimbizana kuwekana sawa, kusaidiana vile ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili jambo lisirudie tena, wawe na amani. Nasihi jamii mbalimbali ya nchi hii, taasisi mbalimbali ya nchi hii, tuendelee kuwa na ushirikiano kuwasaidia wahanga pindi panapotokea matatizo kama haya, make sote ni wazalendo wa nchi hii na nchi yetu imejengeka kiamani na mapenzi. Asanteni sana.